Habari na ujambo, mimi naitwa Muxin Ubavu na hii ni Ubavu TV Online. Leo tumetembea, tupo maeneo ya Ubungo, Msikiti Mweupe, na jambo kubwa kabisa lilotufanya tufike hapa, kipindi chetu Ndoa na Malezi. Tunataka tujifunze, tuelewe kwa nini ndoa nyingi zinavunjika mtaani na kwa nini vijana wengi wanaoa hawadumu kwenye hizo ndoa. Baki na mimi hapo hapo mpaka mwanzo na mwisho kipindi chetu. Asante sana. Mambo vipi baba?
Inakuwaje baba?
Kama kaa kuda.
Kama kawaida.
Oya, ni aje kaka?
Freshi vipi baba?
Shwari mzuka.
Mzuka mwanangu.
Bwana, siku imeanzaje leo?
Njema tu mwanangu. Tunaona kama hivi kumekucha nini leo ndio hivyo tunapambana, tupo kwenye harakati yani.
Mwanangu unaitwa nani? Tufahamiane kidogo.
Mimi bwana jina langu halisi bwana Seifu Othmani Ngulangwa.
Alwata ni nani?
Aliwatani aka Maalim Sefu.
Maalim Sefu.
Naam.
Kazi yako nini hapa wewe?
Boda boda.
Boda boda.
Ya.
Sasa bwana, vipi wewe hivi ushaikuoa?
Mimi nimeoa na mke na watoto wawili.
Una mke na watoto wawili.
Na watoto wawili. Ya.
Una muda gani kwenye ndoa yako toka ulivooa?
Ai bwana, na muda mrefu na takriban miaka 10 hivi na kitu yani.
Miaka?
Kama 10 na kitu hivi.
Sasa hiki ni kipindi chetu cha ndoa na malezi, sawa? Ana lengo la kuja hapa kutaka kujua kwa vijana wenzetu, ndoa nyingi zinakuwa tunaoa vijana lakini zinakuwa hazidumu. Kwa hiyo tunataka tuambie wewe kama kijana ambaye tayari upo kwenye maisha ya ndoa sasa, changamoto zipi ambazo unazipitia toka ulivyooa hadi sasa hivi na upo na mke wako, na vijana wengi wanaoa lakini hawadumu kwenye ndoa zao.
Vijana wadumu kwenye ndoa, kuna sababu nyingi zinafanya mpaka wasidumu kwenye ndoa. Umeona, kikubwa naweza nikasema kwa mimi kwa upande wangu, vijana hawadumu kwenye ndoa, wengine wanapenda sana kwenda kwa mpalange, umeona? Yaani kwenda kinyume na maumbile yani. Kwa maana kwamba hata Mungu mwenyewe hapendi yani. Kwa kuna wanawake wengine hawapendi hayo matukio yani, umeona? Kwa hiyo inafika wakati anapoenda kinyume na maumbile, mke wake anakuwa anadai talaka yani kiuhalisia yani. Hataki hilo tendo, kutokana na hilo tendo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amelipinga. Alafu kingine unakuta ukioa unakuwa unaolea wenzio yani. Umeona bwana? Kwa hiyo vijana wengi yani, umeona bwana? Vijana wengi sijui nikwambiaje, nikuelezee vipi ndugu yangu. Hebu nisaidie ndugu yangu, hebu nisaidie bwana mdogo bwana.
Ujinga bwana. Sikia kwa
Bwana nani kwanza? Unaitwa nani kwanza?
mimi naitwa Iman Ahmed Majachi.
Alwata ni nani?
Alwatan Badman.
Au vipi?
Aka Playboy.
Playboy. Sasa hapo kwenye Playboy sasa hapo. Hii Playboy ina maana gani?
Playboy, wewe mwenyewe unaelewa bwana, sio mpaka nikueleze. Usitaki kunizunguka zunguka hadi kitu ambacho naelewa.
Amina nataka nijue kutoka kwako.
Unaelewa.
Playboy maana yake nini?
Playboy. Nitakwambia baada ya kipindi. Tukiwa
Sawa. Playboy maana yake baadaye utaniambia. Swala ambalo amezungumza ndugu yetu hapa au vipi bwana Alwatani? Swala kwamba wanawake kwenye ndoa wanakuwa wadumu kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wanataka ile kwenda kwa mpalange. Wewe hilo swala umelipokeleaje?
halina uhakika hilo na sio la ukweli ndani yake.
Yana
Kwa sababu unaweza ukawa na mwanamke ukawa naye ndani ya ndoa fresh, unapanga naye mipango fresh, lakini kuna wanawake wengine wanakuwa kuna baadhi ya mambo anataka kuyajua ambayo hastahili kuyajua. Wewe mtoto wa kiume na mimi mtoto wa kiume, mambo yako sio kila jambo unalofanya mpaka mkeo atambue. Mambo mengine ya asili. Mtoto wa kiume kama mtoto wa kiume bidi ubaki naye mwenyewe mwenyewe, ila wanawake wengine wanakuwa ni zile tamaa tu za hapa na pale. Mwenyewe unajua mwanamke hata umpe au umpe mzigo wenyewe atembee nao, lakini bado mwanamke atakuwa riziki tu, atakatoke kule atoke sehemu nyingine. Wewe utamlisha kila kitu, lakini kile kitu kidogo anachokipata kule kama chips yai na kuku sijui nini na nini, hata kiona kile chama, alafu yeye angalii kwamba wewe mwenyewe jinsi unavyoishi life lako unaishi vipi. Wewe mwenyewe unajua sasa hivi life yenyewe ilivyokuwa gumu la Masamia, mafuta kutoka 2500 hadi 3100 huko. Shingapi imepanda hapo najua mwenyewe. Fikiria kama bodaboda anatoka asubuhi ile hadi mafuta yake shilingi 5000. 5000 kama lita moja na pointi kama 30 na kadhaa hivi. 5000 mpaka abarudishe shilingi 5000 apate sababu apate la kula nyumbani masaa mangapi? Abiria wenyewe hapo wapi? Wewe unarudi mwisho wa siku unarudi mke wangu sikia ngapi kutoka mazingira mimi nimeingia rodi jao. Chukua hiki hapa zuia wewe na watoto ule. Mimi ngoja nikasangai kivingine. Sasa mwanamke kumuonesha maisha kama yale, anaona kama wewe kila siku unaingia kazini hela unapata, alafu mwisho wa siku yeye ile ila changamoto unayojua unayopata na wewe barabarani unajua mwenyewe. Ila wanawake wa sasa hivi wengi wanakuwa ni miayusho tu jao, yani kina namna moja nyingine wanapenda ndoa alafu uvumilivu wanakuwa hawana yani. Sasa ni wanakuja kuangalia mkato wa chuma au kama ndio ile upepo wako umekupitia upepo Mzuri ile mpopo mkwanja leo na miliki miliki vijisenti vile vile vikishapotea mwanamke naye anachimba.
wanakuja kuangalia mkato wa chumba tu
Ndio maana naambiwa hivi, ukitaka kumjua rafiki yako anayekupenda au kupendi wakati una shida, huwezi kuwa na lao kumjua huyu rafiki mwema, huyu rafiki mbaya.
Kwa hiyo mwanangu, ndo maana mke yule kamwacha sasa. Habari yako nimezipata.
Mke wangu mimi naye sijamwacha.
Mama Chuzi.
Mama Chuzeke, Mama Rashford.
Mama mtu. Mama hatari.
Rashford.
Kwa hiyo sasa wewe kutoka umeoa muda gani?
Mimi tangu nioe mpaka sasa hivi na kama miezi 10.
Miezi 10. Hatari hatari. Huyo mchumba kwenye huyo mke wako uliomuoa kwenye uchumba umeweza kwa muda gani?
Kwenye chumba nimekaa naye kama miaka 2.
Wewe ulitoa barua nini afu mbona kaza kufungia kwanza?
Nakufungia, si unajua huwezi kuzoa pipi kwenye maganda, huwezi kujua ladha yake. Lazima kwanza ile uisikilizie kwanza, uonje kwanza, ujue ukali wake upoje na speed ya 4G, 3G au 5G.
Lazima uone.
Baada ya kuona na ukali wa speed ya 7G, ikabidi nitupe usajili wangu bwana.
Kwa hiyo ndoa yako iko fresh tu ile mashamsha.
Ndoa fresh ya halali ile fresh, yani kuna baadhi ya wanangu nilienda nao fresh kwa sababu nimeoa Mtwara kwa MT.
Ah, Mtwara uko kaya.
Kuna wanangu nilienda nao kama wawili hapa hapa fresh ile.
Makonde mwanamke.
Hamna makua.
Makua. Na wewe kabila gani?
Mimi Mgindo mtu wa Kilwa hapa.
Ah, Mkindo. Bwana, kwa watu wa pande nini? Unasikia uko noma sana pande huko Kilwa kweli.
Hamna, kawaida tu. Wewe ukiingia
Au na kwa babu ili ndoa ya kwenye ndoa tulie mama mtu.
kwenye ndoa tulie. Mapenzi ya kulogana hamna sasa hivi mzee wa kazi yani. Sasa hivi mapenzi tembeza ukuni kiasi kwamba hata kukutana na boya mwingine kwa apiga kimoja na aje hamna kitu. Mimi mwenye mume wangu akiingia ndani ile sana kamshanga pumzika 3 4. Sasa unakutana na bazameni kama hivi leo umepiga moja umelala nafikiri nini sasa? Ataona huyu mluga lugha tu ana kitu huyu.
Wewe ubitozi.
Ah, wewe tozi unajionaje kwanza? Wewe maisha yako.
Oya baridi mwanangu. Wewe unasema unaitwa nani?
Imani.
Imani aka nani?
Playboy.
Playboy. Baridi Playboy jiandae utaniambia bro mambo vipi?
Shwari, unakuwaje?
Safi guda.
Good kabisa.
Bwana tufahamiane kwa majina bwana.
Bwana, mimi naitwa Seki Mchome Sekihara.
Seki Mchomi Seki Yala.
Wana.
Au vipi?
Nickname wa boxer. Ukija Kilambo ukiuliziwa boxer unanipata mimi wa boxer nambari 1.
Ah, tupo Kilamba hapa eh.
Au mganga wa kienyeji.
Au afu wanasikia bwana jamaa aliniambia toka mara ya kwanza kwamba huu mkoba bwana kuna mambo ya mambo fulani mambo yetu ya nasikia bwana tunapuliza sana ambao unadele unapakia wewe hapa.
Which doctor?
Na vijana wauni hawa. So unajua katika lika nimewazidi kwa wananifanya vile kama babu yao.
Okay.
Mwambie atoe.
Angalia bwa mdogo mambo mzidi nani.
Sasa hii kipindi chetu ndoa na malezi, sawa eh? Na lengo la kuja hapa tunataka tujifunze kuhusu ndoa, sawa, na malezi. Haya malezi unaonaje kwa wanawake wa sasa hivi?
Unajua ndugu yangu, unapozungumzia malezi ya ndoa au malezi ya madada zetu, mama zetu, malezi yanaanzia kwa wazazi, baba na mama. Ukipata malezi bora kwa baba na mama, hata kwenye ndoa yako itakuwa ndoa bora. Ushanifahamu sio? Sasa ukiangalia mtoto ashakosa malezi kwa baba na mama, hata kwenye ndoa haiwezi kadumu. Ndoa lazima itakuwa ina itilafu kila siku. Hilo la kwanza. Na lingine, unaposema ndoa za vijana sasa hivi si endelevu. Kwa sababu hilo jambo ni kweli, ndoa za vijana aghalabu sana kudumu.
Ni kweli au si kweli?
Kukatika miaka miwili, mwaka mmoja inakuwa kweli hila.
Wewe umeoa
Mimi ndugu yangu nimeoa kitambo sana, mpaka sasa hivi wife naye ndani ya miaka 9.
miaka 9.
Hiyo naam, tuna watoto wawili. Aha.
Wakutoa mama nani wewe?
Huyu anaitwa Mama Isra.
Tumrushe kidogo. Mama Isla.
Mama Islati au Mama Ismail.
Mama Smile. Na vipi kabla hujaoa ulichukua muda gani kuishi naye kwenye uchumba?
Yule bibie bwana, mimi sijataka kama mbuzi kuuziwa kwenye gunia, mimi wa kwanza.
Hivi kwa nini sasa vijana lazima tuonje? Kwani kutoa tu barua ile alafu au vipi bwana tukafuata taratibu za kisheria za dini tukaoa? Kwa lazima tuonje?
Hiyo ndo tunarudi pale pale, malezi. Malezi. Na sasa hivi unajua tena organization yetu ipo juu ya utandawazi, habari nyingi zipo waziwazi, sasa kidogo inakuwa ugumu.
Wewe ulionja.
Mimi kuonja sijaonja shiko wangu.
Baada ya kutoa barua ikaje?
Moja kwa moja mimi nimechukua mke.
Kweli ndugu yangu.
Sasa tuambie vipi lakini wewe unavyoona sasa kwenye ndoa yako toka ulivyooa umejifunza nini na hao vijana wenzetu ambao ndoa zao zinakuwa hazidumu?
Ndugu yangu. Kitu ambacho nilichojifunza mathalan kwa upande wangu mimi, kugongana vyombo kwenye kabati hiyo ni lazima. Lakini sasa kikubwa kuwa na uvumilivu na ile mila na desturi uliogaiwa na baba na mama.
Sasa vijana wengi baba na mama ile, ukiangalia sasa hivi vijana wengi sana kukaa na baba na mama maisha yao ni ugumu sana. Kijana kidogo akimaliza darasa 7 au form 4 anakata kamba, anakuwa anapotea kabisa. Wenyewe wanajiita sasa hivi wamebadilika roho vijana sasa hivi. Kwa hiyo hata wakiishi na mwenzake uwaga ndoa zinakuwaga aghalabu sana kudumu mwaka miezi 6. Mtu amejitahidi sana mwaka mmoja na nusu. Yaani huyo ndo kijana aliyojitahidi kwenye ndoa. Ne.
Wewe una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Mimi kwenye ndoa yangu mimi na miaka 9.
Miaka 9. Sasa hiyo ndani ya miaka 9, sawa eh? Hapa kati kuna lolote lilitokea kwenye ndoa yako?
Migongano ndo kama nilivyosema awali, migongano ipo. Migongano ipo. Kwa sababu mimi mwenyewe nimelelewa na mimi mwenyewe najitambua vizuri. Migongano ipo lakini naimaliza mwenyewe. Migongano ipo kwenye ndoa, lazima migongano iwepo kwa sababu wanawake wenyewe wana hila zao nyingi tu. Kwa hiyo migongano ipo, lakini migongano ikitokea najua mimi mwenyewe ni solve vipi, mpaka sasa hivi tunaishi pika pakua.
Sasa blaza hapa alituambia kwamba vipi kwamba bwana wanawake wengi kwenye ndoa wadumu kwa sababu wanawake wana michezo tofauti, wataka kwenda kwa mpalange sijui na nini. Wewe hilo unalizungumziaje?
Hilo jambo nilipo. Hilo jambo lipo, na hilo jambo asilimia kubwa sana huwa
Nasikia wala wewe unapenda bwana, wanaitwa wanasema wewe unapenda bwana.
ndio kama nilivyokuambia mwanzo, katika mgundi huu wetu wa Kilamba mimi ndio kama babu yao wananifanya. Kwa hiyo matani yanakuwa mengi sana. Jambo hilo lipo kiongozi, na hilo jambo asilimia kubwa naweza nikasema natoka sana kwa wanawake wanafundisha vidume. Kwa sababu najua majambo yenyewe kwa sisi tunafanyaga sana usiku, na ukiangalia usiku mwanamke ndo ana nguvu kuliko mwanamume. Kwa hiyo ndo maana hata ukiangalia hata kwenye maisha mwanamke akigangamala maisha unatoboa kuliko mwenyewe kidume.
Bwana hapa nipo Kilamba hapa. Hiki ni kipindi Ndoa na Malezi. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia kipindi chetu, sawa basi wewe fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hapa nimeambiwa kwamba bwana wanawake waenda kwa mpalange. Tofauti tofauti, huyu kasema hiki, lakini hapa nimeambiwa bwana Kilamba wanasema wanawake wengi wanataka kwenda kwa mpalange na wanaitwa Kilamba kwa mpalange hao waendi. Ndio maana kwenye ndoa zao wengine wanakuwa zinavunjika vunjika kama ndoa ya blaza. Unasema ndoa yako imevunjika?
Bado ipo.
Ipo. Kwa hiyo fresh.
Fresh.
Blaza hapo ndo ndoa yako ilivunjika bwana.
Hapana, hapana.
Mbona
Mimi sija hakuna ni.
Sasa kwa mpalange inatoka vipi?
huyu ndo wa kwanza, ndio nashangaa sasa.
Hii kwa mpalange inakuaje?
Yaani mimi sijui kuacha ndugu yangu yani. Mimi nikioa nimeoa yani, kufa kuzikana mimi na mke wangu yani.
Sasa kwa mpalange inakuaje sasa?
Ushanielewa? Vijana au vijana wenzangu sio mimi.
Sasa vijana unapata vipi na wakati wewe bado upo kwenye ndoa?
Yaani napata vipi?
Mama mtu ukirudi nyumbani wali nazi na ukuta fresh na nini? Hii kwa mpalange ulisikia wapi?
Hiyo nimesikia kwa vijana wenzangu.
Kwamba
Nimesikia kwa madada wenyewe wanalalamika nini, umeona bwana
Kijana mwenzake nani? Muulize kwa kijana mwenzake nani? Sababu mimi sio kijana mwenzake.
Kuna kijana wangu, unajua kuna kijana wangu mmoja hapa simtaji kwa jina lakini yupo na michezo yake hiyo.
oa wanetu mnaopenda kwenda kwa mpalange, hiyo michezo sio michezo mizuri.
Na michezo yake hiyo.
Au ndoa zinavunjika za vijana kwa sababu wenyewe kwa mpalange. Kwa mpalange si hatutaki bwana, kwanza mnamkosea Mwenyezi Mungu. Au vipi bwana? Au unasemaje?
Alafu kikubwa cha kuongezea ujue nini mzee mwenzangu? Kikubwa kwamba sasa hivi umeona bwana, wanawake wanalalamika mpaka le ndoa zinakuwa ile hazidumu, wanaume hawafikishi kileleni wanawake wakipiga kimoja tu chali yani. Yaani nguvu za kiume hawana.
Sasa mimi kuna mtu mmoja aliniambia vipi bwana, wanawake wanakuwa wanalalamika kwa sababu gani? Wanaume sasa hivi ni digitali au vipi bwana? Wanaume sasa hivi ni digitali, sawa.
Digitali.
Wazee wa zamani wao walikuwa jando lao walipata polini, sasa hivi hospitali.
Polini.
Sasa hiyo hospitali ni kweli laza inakuwa inapungua, ndio maana ile mizigo haitoki mingi.
Inawezekana ikawa hivi yani, ndio maana kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ukipiga kama kuna kijana wangu mmoja hapa, yeye akipiga kimoja yuko chali yani. Yaani kimoja tu yani. Umeona chali yani. Na kwenye ndoa yake ndoa haikudumu yani. Umeona bwana?
Yuko wapi? Yuko wapi huyo?
Huyo na mstiri yani yuko hapa hapa na mstiri yani nguvu za kiume.
Hayupo. Wanamstiri lakini yupo hapa hapa. Mimi nishamjua.
Ushamjua? Yaani ndio hivyo, ndio maana ndoa nyingi hazidumu yani. Tukipiga kimoja chali yani. Taka mtu unampiga 4, 5, 6, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika yani. Kikubwa kwamba wafiki kileleni.
Basketball hiyo.
Hivi kati ya Nyakanga na Kungwi ni yupi mtu sahihi kufunda wana vimwali kabla hajaingia kwenye ndoa?
Nyakanga
Nyakanga na Kungwi ni mtu gani sahihi kuwafunda wanawake kabla hawajaingia kwenye ndoa?
hapo kidogo mzee mwenzangu umeniacha hapo, Nyakanga na Kungwi.
Kungwi si ndio ile kungwi mchokonoe ile katika ile mwanamke akiwa ndani ile kabla ya ndoa si ndio ile anafundwa sijui na nini yake anachezwa ile kungwi ile.
Huyo ndo Kungwi huyo. Kwa hiyo Kungwi yake na kazi ya Kungwi ni nini kwani? Wewe unavyojua, Wewe.
Maana ya kungwi ninavyohisi mimi au kama ninavyofahamu wangu mimi, kwa sababu mimi sio mambo hayo mambo ya kike, lakini mimi kwa ufahamu wangu mimi kungwi ni yule ambaye kama anampa somo mwanamke, kama sisi tunakwenda jandoni ile tuna mang'anani wetu maghariba yetu wale. Kwa mwenyewe naelewa kama michezo hospitali huwezi kuelewa vitu kama hivyo, lakini kama ile umekaa jandoni ile msituni ile unakaaga miezi mitatu minne, huyo anaonekana huyo hospitali huyo.
Kama sisi tulivyokaa. Oya we, sisi tumekaa polini. Oya we, hii ngoma jandoni miezi 9 tupo jandoni.
Huyo ndio kimoja chake.
Kwa hiyo sasa kungwi ni yule ambaye anafunda vimwale ambavyo tayari vishavunja ungo.
Shavunja ungo mtoka Nyakanga hilo sasa ndo kipengele tu, siwezi kujua Nyakanga wani.
Alafu na nyakanga au vipi? Hebu tukamuulize yule dada pale. Yule pale tukamuulize, unasemaje?
Yupi?
Dada yule pale kati, ngoja tukamuulize.
Yuko wapi? Yupi?
Ashilai kameramani wangu. Hebu twenzetu kwanza hivi tumcheti tumuulize yule dada huyo. Hapa tutapata jibu hapa. Tutapata jibu hapa. Jamani, habari zenu? Salama kabisa.
Usinimulike kaka. Usinimulike.
Dada, mambo vipi?
Usinimulike kaka.
Mambo vipi dada? Mambo. Kama unanuna tena udugu wangu.
Usinimulike na
Ndio kitu kimoja unijibu. Hivi Nyakanga na kungwi ni nani?
mimi sijui.
Haujui chochote? Ila kitchen party ushakwenda.
Sijawahi.
Unajua kutoka kitchen party? Kutunza beseni mizigo?
Sijawahi.
Haujawahi. Sasa unajua nini?
Sijui chochote.
Unajua chochote?